Mrembo Fayma naye amekuja na jambo lake jamani, na hii ni mara tu baada ya kuona wenzie huko wanatangaza kwamba wameshajifungua, wamebarikiwa watoto, na yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao walisadikika kuwa na ujauzito mwaka huu, lakini amekuwa akikanusha, amekuwa akificha, amekuwa akifanya mambo mengi sana ili mradi tu aache kutuaminisha. Na laiti kama ingekuwa ni kweli, basi Fayma bila shaka angekuwa tayari ameshajifungua au ndio anaelekea ukingoni, lakini jitihada zetu pia ziligonga mwamba, kwa sababu mwisho wa siku kile ambacho unakihisi basi kikuthibitishie kwamba ni kweli. Lakini Fayma mara nyingi sana mara umkute ana kibendi, mara umkute yuko flatami, mara umkute. Kwa hiyo amekuwa ni vitu ambavyo yani amekuwa na muonekano ambao haueleweki eleweki. Sasa katika harakati za kumalizia mwaka, naye amekuja na jambo lake hili hapa kuhusiana na ujauzito wake. Je, ni kweli? Hayo ni maswali ambayo wengi sana wamejiuliza ama wamekuwa wakijiuliza mara tu baada ya Fayma mwenyewe kuposti hizi picha kupitia Snapchat yake. Wengine wanaona ni kama tu anatafuta na yeye njia ya kutrendi mwaka huu uishe jina lake likiwa midomoni kwa watu. Na unafahamu amekuwa ni mkimya kwa kipindi kirefu, stori zake Fayma zimeacha kuzungumziwa huko mtandaoni. Yes, yani zimeacha kuzungumziwa, ni tofauti na kipindi kile alivyokuwa anazungumziwa mzungumziwa sana, na hiyo ni kwa sababu tu kilikuwa ni kipindi ambacho huku Paula huku Rayvany, kwa hiyo naye pia alikuwa akihusishwa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu na Rayvany ama amerudiana na baby daddy wake kwa sasa, huku akirusha vijembe, mara Paula amrushie kijembe Fayma, mara Fayma aweze kushare posti wamevaa kofia inayofanana na Rayvany, mara sijui ma t-shirt yamefanana, mara siku ile tukaona akiwa ameshare posti zile ambazo zilikuwa zinamuonyesha amepewa zawadi, akaandika thank you bebe, na ni zawadi ambazo zilikuwa zikionekana kwenye duka la Paula kwamba anaziuza hizo zawadi, afu baadaye tukaziona vile vile, yani jinsi zilivyo, amekuja kupewa zawadi Fayma. Watu wakawa wanajiuliza, na maana Rayvany bado ana ukaribu na Paula na msapoti katika kazi zake, ama ni kitu gani ambacho kinaonekana hapa? Lakini baadaye tukamuona Rayvany akiwa anakwepa kwenye interview mbalimbali kwa kumzungumzia kabisa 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 Paula, yani hakutaka kabisa kumzungumzia, huku naye Paula akiweka vitu kadha wa kadha vikidhihirisha kwamba yupo kwenye huba zito ama yupo kwenye mapenzi mengine, mahusiano mengine. Kwa hiyo stori zao zilikuwa zikivuma kwa kipindi kile, lakini hapa kati Fayma amekuwa akiendelea tu na mambo yake huku kitumbo tukiwa hatukioni. Leo hii kupitia Snapchat yake Fayma ameweza kushare hizi picha ambazo zinaonyesha akiwa ni mjamzito. Je, ni picha mpya ama za zamani? Ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Ukimtazama Fayma kwa sasa ni mtu ambaye kidogo amenenepa nenepa, lakini hizi picha zake hapa zinaonyesha kama ni mtu fulani hivi ambaye ni kama huenda ikawa ni mimba ya Jaden, yule mtoto wake wa kwanza, lakini ukijaribu kutazama vizuri unaweza ukaona kama ni za sasa hivi. Nimejaribu kupitia kwenye page yake picha ambazo amezishare siku za hivi karibuni. Fayma amekuwa haposti hadi huku kwa chini, amekuwa tu akiposti juu, alafu ni kama mtu ambaye amenenepa nenepa mashavu, na hata kwenye hizi picha ukimwangalia ni kama amenenepa nenepa kidogo, lakini katumbo pia unakaona. Kwa hiyo kwa upande wake watu wanajiuliza kwamba ameamua kufanya hivi ili kumkomoa Paula, ameamua kufanya hivi ili na yeye awekwe kwenye listi ya watu ambao pengine wamekuwa ama wameshika ujauzito kwa mwaka huu hapa na kujifungua. Kwa upande mwingine, wengi sana huwa wanadhihirisha kwamba ni kweli walikuwa wajawazito mara baada tu ya kujifungua. Kwa hiyo kwa Fayma naye tuamini hivyo kwamba ameposti picha za ujauzito kwa sababu tayari ameshajifungua, ama ni kweli yupo katika kipindi cha ujauzito ama sio, ila tu ni kutafuta namna jina lake lizidi kusikika, kwa sababu hizi post tayari nimeshaanza kuziona huko, watu wanazijadili mara YouTube, mara wapi, sehemu mbalimbali, Instagram, watu wanazijadili kusema kwamba huyu Fayma naye ni namna gani, vipi, mbona alikuwa na feature sasa hivi kuona wenzake wanapongezwa, kuona wenzake wana trendi mara baada ya kuonekana wamepakata watoto na yeye ndo anakuja na kitumbo chake na mambo mengine kama hayo. Lakini huyu hapa ni Fayma na hizi ni posti ambazo zinamuonyesha akiwa mjamzito. Kwa kipindi kile watu walikuwa wanasema ni ujauzito wa Rayvany, kwa maana kwamba Fayma ameamua kumzawadia mtoto wa pili Rayvany, na ndio maana Rayvany ameshindwa kabisa kuondoka kwa Fayma.
Ama alivyotoka tu kule amekuja kwa baby mama yake akiamini kwamba baby mama wake anahitaji tulizo, anahitaji kupozwa, anahitaji mtu kuwa karibu naye na si mwingine bali yeye ni yeye baba wa watoto wake. Unafahamu msichana wako akiwa mjamzito, mwanamke wako akiwa mjamzito, kwa unatakiwa ujitahidi kweli kweli kuwa karibu naye. Na hiko ndo kitu ambacho pengine kilimuumiza zaidi binti Paula na kuona kabisa hapa hakuna nafasi, hata kama nikihitaji nafasi nyingine, kwa sababu tayari yule mwanamke ameshampiku kwa kubeba mimba ya Rayvany nyingine, unafahamu eh? Kwa hiyo yeye akaamua kuenda ama kuchukua hamsini zake na kuingia kwenye mahusiano mengine. Hizi ni posti kabisa zinamuonyesha Fayma akiwa mjamzito hapa. Je, tayari ameshajifungua ama bado? Hilo ni swali ambalo watu wanajiuliza. Na je, huyu mtoto atakuwa ni wa Rayvany ama itakuwa ni mimba ya nani? Mwaka huu hapa tumeweza kushuhudia mengi sana kwa mrembo Fayma. Vingi sana tuliweza kuvishuhudia. Hapo kati kuna kipindi alikuwa ameandika Taken na alikuwa amevaa pete ya uchumba. Ni kipindi ambacho Rayvany alikuwa kwenye mahusiano na Paula. Lakini baadaye tukaona pale ameifuta ile pete. Unaona? Lakini baadaye tukamuona akiwa na ukaribu na nani? Na Rayvany. Wengine wakawa wanampongeza kwamba hongera Fayma, ulipitia kipindi kigumu. Kuna kipindi unajua Fayma hakuwa akionekana kabisa mitandaoni kutokana na maumivu aliyokuwa yuko nayo, kitendo ambacho alifanyiwa na binti huyu ama na baby daddy wake. Unaelewa, hakuweza kuwa kabisa mitandaoni, akawa tu anaendelea kufanya mambo yake mengine huko sehemu nyingine, na alivyorudi mtandaoni akaanza mashambulio sasa, mara kusema kwamba yeye ndo chui jike, mara kusema hiki na hiki, yani mashambulio yalikuwa hayakauki, huku kwa upande wa Paula naye akijaribu kwa namna nyingi, kwa namna tofauti tofauti kuonyesha ile hali ya kumjibu. Lakini baadaye tukaona kimya zi. Leo hii Fayma ameamua kutujia na hii picha akionyesha ujauzito, kwa anajaribu kutuambia kwamba kile ambacho mlikuwa mkikihisi ni kweli kabisa kwamba nilikuwa ni mjamzito. Je, amejifungua? Hiko ndo kitu ambacho tunatamani kukifahamu kwa sasa. Sababu ya yeye kushare hizi posti ni nini? Kwa maana kwamba tayari ameshashusha, wenyewe wanasema ameshashusha, lakini Kiswahili fasani amejifungua, kwa sababu hata kwa Jokate tuliona akimshukuru Mungu kabla hata ya kumposti mtoto, na watu toka connect dot wakasema hapa tayari, wakaanza kushusha comment za kumpongeza, hongera kuitwa mama, hongera nini, mpaka siku ya jana alivyoweza kushare ile post akiwa amebeba mtoto, hongera zikawa zinaendelea. Kwa Elizabeth Michael naye akashare picha akiwa mjamzito ikiwa tayari ameshajifungua. Kwa Wolper pia tulishuhudia hivyo hivyo. Kwa hiyo na huyu tuamini hivyo, kitendo cha kushare ujauzito wake ni kwamba tayari ameshajifungua ama ni nini? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.